Levo sasa yeye kwa mara ya kwanza kama akienda kuwa mwakilishi wa wananchi kulingana na nafasi aliyoitumikia ya udiwani, wananchi kama wakamkubali na kile ulichokisema, kile alichoingia gerezani pia kwa sababu ya hizo hizo harakati za kisiasa, kikampa kama nafasi ya kuonekana kama mpambanaji mkubwa kwa wananchi, anayepambania maslahi ya wananchi. Nafasi hii ya ubunge kwake itampa faida gani kubwa kwanza kwake yeye binafsi katika karia yake ya kisiasa baada ya kumwona anatoka kwenye udiwani sasa kuingia katika ubunge endapo atashinda?
Itamsaidia kwa maana ya kwamba ukisema itamsaidia kisiasa, atakuwa mbunge, atapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo alikuwa hayajui, atapata nafasi ya kuingia kwenye kamati.
Ndio.
Anaweza asiingie kwenye baraza la mawaziri, kitu ambacho hata mimi sikioni, ingawa siasa hazitabiriki, lakini atapata nafasi ya kuingia kwenye kamati mbalimbali.
Ndio.
Pale atapata faida ya uzoefu na kujua siasa za kibunge jinsi ambavyo zinafanywa tofauti na siasa za ngazi ya udiwani. Lakini pia anaenda kuongeza listi kama atafanikiwa ya wasanii wa muziki wa Tanzania ambao wamewahi kuingia bungeni mara baada ya Sugu, akaja Profesa Jay, akaja Mwana FA, sasa hivi pengine akawa Baba Levo kama atashinda.
Ndio.
Kingine cha mwisho ni lazima abadilishe lifestyle yake
Kwamba anaenda kuwa sasa mtu wa tofauti kabisa.
kama atafanikiwa. Hamna mbunge anaenda kasino kwa waziwazi anacheza kamari. Hamna mbunge anasapoti makampuni ya kubeti, wako wamiliki, sio ma brand influencer. Hamna mbunge ambaye anakuwa chawa moja kwa moja. Lazima ajue namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kuongea, na hata aina ya siasa ambazo ataenda kuzifanya CCM ni tofauti kabisa na za siasa ambazo alikuwa anazifanya enzi akiwa ACT.
Ndio.
ACT alikuwa anafanya siasa za harakati, huko kwenye CCM of course ni soft. Ukitaka harakati ndani ya CCM, CCM hawana siasa za harakati. Hawana siasa za harakati.
Naam.
Kwa hiyo lazima abadilishe karibu 70% hadi 75% ya maisha yake, mfumo wa maisha.
Naam.
Na nadhani ataambiwa CCM wana utaratibu maalum, kuna short course vinatolewa pale kwenye chuo cha Kivukoni.
Nani hao?
Chuo cha Kivukoni kuna vyuo vingi vya uongozi, ataambiwa tu.
Watapewa taratibu. Naam. Sasa nataka unipe ya neno mtu akikwambia mnyonge, wewe unaelewa huyo ni mtu wa aina gani? Yaani ukisema wewe ni mnyonge, huyo mtu anakuwa ni mtu wa aina gani kwa tafsiri yako?
Kwanza mnyonge lazima awe maskini.
Ukiwa mnyonge lazima uwe maskini.
Of course, yes, kwa sababu unyonge unaendana na umaskini. Yaani tajiri hawezi kuwa mnyonge. Tajiri hawezi kuwa mnyonge. Mnyonge nisaidie.
Kwamba mtu fulani ambaye unahitaji huruma zaidi na msaada zaidi.
Huna sauti, huwezi kupigania haki yako. Wewe unatakiwa kubebwa, unatakiwa kupetiwa petiwa, usaidiwe. Huwezi kupiga hatua bila kubebwa wala kushikwa mguu.
Naam.
Huo ndo unyonge. Yaani mnyonge ni mtu ambaye amekata tamaa, amepoteza matumaini, anamsubiri mtu mpya aje ampe matumaini, aamshe hali yake, amsukume kwenye mafanikio.
Ndio. Naam. Sasa nimekuuliza hivyo ili upime pia mafanikio ya kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na mgombea urais wa chama hicho, ambapo yeye amesema yeye haongozi wanyonge, anaongoza Watanzania. Kwake yeye alivyoitumia hiyo kauli, kuna watu wameiweka katika tafsiri tofauti, kila mtu ametafsiri katika namna yake. Wewe unaipimaje hiyo kauli? Amefanikiwa kwa kiasi gani kwenye hiyo kauli kwamba Watanzania sasa anawatoa katika ile hali ya kujiona watu ambao hawana sauti kulingana na tafsiri yako, watu ambao wanasubiri kubebwa, watu ambao wenyewe kila kitu wasaidiwe. Mafanikio ya kauli yake hiyo ikoje kisiasa hasa wakati huu wa kampeni?
Nadhani anapima mafanikio yake ambayo ameyapata tangu ameingia madarakani 2021.
Ndio.
Ameongeza ajira, ndio kuwatoa watu kwenye unyonge hivyo, si ndio?
Toa ukiwa. Ndio.
Wafanyakazi wa serikalini walipandishiwa mishahara, ndio kuwatoa watu kwenye unyonge hivyo.
Ndio. Ndio.
Amejenga madarasa, Sasa hapo ukiongea wale wanangu wa no reform chawa, sikatoa kwenye unyonge. Tunajadili sasa kwa nini rais anasema amewatoa watu kwenye unyonge.
Unyonge.
Kaongeza idadi ya madarasa, ukimpa mtu elimu si ndio unamtoa kwenye unyonge. Ongeza wauguzi, jenga mahospitali, jenga mashule, jenga barabara. Rais Kikwete ana msemo wake, anasema ukijenga barabara ni mishipa ya damu ya uchumi. Ukijenga barabara watu wanapiga kazi, magari yanazunguka, hela hizo zinazunguka, watu wakipata hela zikizunguka wanatoka kwenye unyonge.
Naam.
Tumefanya Royal Tour, tunapata takwimu kwamba watalii wameongezeka. Watalii wakija watakula hapa, watalala hapa, watafanya shughuli kibao, hela itazunguka, watu watapata hela, ndo kutoka kwenye unyonge huko. Kwa hiyo nadhani amaanisha amefanya maendeleo makubwa ambayo yanamtoa Mtanzania mmoja mmoja na kumpa fursa. Ndio maana akasema sasa hivi waongozi wanyonge.
Sasa hivi ni Watanzania, maana yake watu
Tuliambiwa nchi ipo kwenye uchumi wa kati. Sasa huwezi kuwa kwenye uchumi wa kati alafu unajiita mnyonge.
afu ukiwa bado mnyonge.
Uchumi wa kati sio wanyonge, ni watu wenye afadhali.
Naam.
Yeah.
Bana, asante sana Zungu, bila shaka umeweka vizuri haya kisiasa. Tungeweza kuendelea na mengi, siasa sasa hivi ni za moto kweli kweli, lakini bila shaka haya kwanza tumewafafanulia walaji wetu na Watanzania ambao wanapenda kusikia pia uchambuzi wa mambo mbalimbali ya kisiasa.
Ya kabisa.
Una neno gani la kuambia sasa Watanzania katika mwelekeo wa hizi kampeni la mwisho?
Nadhani ni au ni mwanasiasa wa CCM ama upinzani, awe anashiriki uchaguzi ama ashiriki Tanzania. Kuna Tanzania na hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uwe ni CCM alafu mbadhirifu, unaibia nchi, unafanya unavyotaka, jua unaibia Tanzania yetu, unaiharibu Tanzania yetu. Hiyo ndio nchi yetu, hatuna kwingine kwa kwenda. Na wapinzani hivyo hivyo, kama ambavyo wanaona baadhi ya wana CCM wanaiba, pengine wanaharibu nchi, na wapinzani pia wafahamu kutumika na wanaharakati ambao pengine wanalipwa ili nchi ipate vurugu, wenyewe wapate pesa, pia ni kuiharibu Tanzania. Kwa hiyo kwa wana CCM ambao wamepata ridhaa na wanafanya uzembe, wanafanya ubadhirifu, wanafanya ufisadi, wana makashfa, wafahamu hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Kwa wapinzani ambao wapo tayari kufanya chochote ili mradi waonekane ni wapinzani hata kuvuruga amani ya nchi, wafahamu pia hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii.